Habarini wapendwa wetu wa Bezley TV Mdaula. Habari zilizotufikia hivi punde. Meneja wa muziki Tanzania na aliyekuwa mshindi wa pulltable Tanzania Manka Mushi akamatwa Mdaula Chalinze mkoani Pwani akiwa anawanga. Akutana na wazee wa Kikwere na amrudisha mtoto aliyemchukua msukule. Na hawa ndio mashuhuda wetu.
Naitwa Ismail Jumanne, ni mkazi hapa hapa Mdaula Majengo. Ili tukio kweli, mimi asubuhi ndo nimefika hapa, tumemkuta huyu mama akakamatwa na huyu mtoto. Huyu mama sijui anaitwa Manka, sijui Manka, sijui anatafuta umaarufu kwa kutaka kuua watoto za watu, na tujue hapa alipo. Yaani hapa kijijini kwetu sisi hatumfahamu na hana ndugu. Amechukuliwa sasa hivi kwa kituo cha polisi hapo. Yaani wangemtoa tu afu sisi tukamuonesha show, maana tumechoka na mambo haya. Kila siku kila siku hapa Mdaula tu. Watu wanaachana huko, wengine wanatega magari yanapinduka, kumbe ni hawa hawa wachawi. Huyu mama sio na haya. Wamtoe tu hao maafande. Kama kakosa kazi huko mjini kaja huku kuuaua, sisi tunammaliza huku huku.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani Msavalu. Kwa kweli sijafurahiwa na hiki kitendo alichomfanyia mwanangu huyu mama. Sijui ametokea wapi huko. Kwa jina ambalo kwamba nimesikia wakimtaja anaitwa sijui Mamka Mushi. Mimi like kama huyu mama ungemwachia dakika chache tu ni aingie mikononi mwangu, naamini sijui kama ingelikuwa hai mwanangu, nakuta kwamba ameshamchukua na wachawi wenzake wakiwa kikundi. Ha? Jirani yangu ananiambia, bwana pale kuna tukio la mwanao. Kweli mimi nilikuwa sifahamu, kuangalia mwanangu ndani simuoni. Na napokwenda pale kituoni nakuta kweli watu wamejaa, wamekusanyika pale, na chungulia kule kweli namuona mwanangu. Kwa kweli mimi ninachosema sijui labda kwanza nizungumze kitu gani. Mimi naomba tu kwamba wamtoe ndani humo, ni angalau niachie dakika chache tu. Mimi nimuonyeshe huyu mama, haiwezekani. Mimi ndio mwanangu ambaye ninamtegemea. Hivi kwani huko kote alikotoka Dar es Salaam hakuna watu ambao kwamba kuweza kuwaongea? Jamani, tafadhali naomba, tafadhalini hapa nipo kuwepo kwanza. Nashindwa hata kuongea jamani.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Mustafa Chilijila, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Mdaula. Nimeweza kupata hizi taarifa mapema tu, na kikubwa kwamba ninaomba kuwashauri au kuwaambia wananchi kwamba wawe na utulivu tu, wawe na subira kwa sababu serikali inachukua nafasi au inachukua mkondo wake. Kwa sababu wasiwe na wasiwasi juu ya swala lolote, serikali italishughulikia hili na waliachie hili swala kwa mikononi mwa serikali, wasijichukulie wao maamuzi, maana mwisho wa siku watavunja sheria. Kwa hiyo sheria itachukua mkondo wake na huyu mtu atafikishwa sehemu husika. Kwa hiyo wananchi wawe na utulivu, wala wasiwe na hasira, maana hasira zinaweza zikapelekea kufanya matukio mengine ambapo mwisho wa siku wakajikuta nao wako kwenye hatia nyingine. Kwa hiyo ninaomba wananchi wawe na utulivu, wawe wapole, wawe wasikivu. Nashukuru sana.
Na kwa habari zaidi fuatilia peji zetu za mitandao ya kijamii.